Haleluya. Tunakwenda kujifunza mchana wa leo kwa habari ya nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii. Nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii. Wewe unayeandika, andika nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii. Haleluya. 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 Amen. Nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii. Tutaanza na ile Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18. Kama nitapata mwanamke ambaye anasoma chapchap kwa ustadi, karibu.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Rudia tena kwa sauti kubwa.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo. Amen. Kwa hiyo mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Aka wamama mnawaachia kwa baba majukumu. Mwanamke ni nani? Haleluya. Mwanamke ni msaidizi wa baba pale nyumbani, pale kanisani na sehemu zozote zile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni msaidizi katika kanisa na mwanamke ni msaidizi nyumbani mwake na jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni msaidizi wa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke ni msaidizi pale nyumbani na kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Wanawake mliolewa, Bwana Yesu asifiwe. Tuko sisi nyumbani pale ni wasaidizi. Pia Mungu alitupatia wa kufanana naye. Kwa huyo wa ubavu wako unafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo uliye naye unafanana naye. Kuna wakati ukiamka unamwangalia ametoka kuamka, unakuta kuna sura kama ya ajabu, kama umwelewielewi hivi. Akitoka kuamka unasema, do, huyu ni mume wangu hivi, kumbe huyu ni chaguo, huyo ni wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni wa kufanana naye, huyo ni Mungu kakupa. Haleluya. Anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hajaishia hapo, wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaidizi wa kufanana naye. Ina maana wao tunaoishi nao ubavu zetu ni tunafanana nao. Haleluya. Wapo watu wamekaa kwenye ndoa miaka 20, miaka 30. Kuna mama yangu mdogo yeye amekaa na mumewe miaka 15. Kwa watu wakawa wanasema hivi, yani wale dada na kaka wanapendana kweli. Kila wakipita Jumapili wanaenda kanisani wamevaa sare. Wakipita hapo wakienda hapo wanapanda bodaboda wamevaa sare. Jamani wale wanapendana. Hivi siku binti akiolewa kaka si atalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mke na mume hao wamefanana. Wamekaa miaka mingi tayari wameshafanana, wamekuwa pacha. Tabia zao zinafanana, mienendo yao inafanana, kila kitu kinafanana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Haleluya. Wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwanamke ni msaidizi wa mumewe, pia mwanamke ni mlinzi wa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwanamke ni mlinzi katika kanisa na jamii inayotuzunguka. Mwanamke ni mlinzi ndani ya kanisa. Mwanamke ni mlinzi pale nyumbani kwa mumewe. Mwanamke ni mlinzi kwa watoto. Mwanamke ni mlinzi kwenye biashara. Analinda kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Analinda huyu mwanamke kwa njia ya maombi. Analinda huyu mwanamke kazi za mumewe kwa njia ya maombi. Analinda huyu mwanamke watoto wake kwa njia ya maombi. Analinda jamii na vitu vinavyomzunguka kwa njia tu ya maombi, si namna nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Uweze ukasema ninamlinda mume wangu kwa kumfuata. Uweze ukasema ninamlinda mume wangu kwa kumuunganisha. Watu saizi wanaunganisha, mume wangu akipigiwa simu tunaona pale mume wangu anapigiwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hatumlindi kwa njia ya aina yoyote isipokuwa kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema sijui umeunganisha mume akipigiwa sijui na nani na nani, unaona unapoteza muda, unapata presha, unakufa mapema. Kikubwa ni kuendelea kumwombea na kumlinda kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana aliona Adamu yuko peke yake akamtafutia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliona Adamu yuko peke yake akamsaidia, akamtafutia yule Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutafungua pia Mithali 31 kuanzia mstari wa 26 pale. Mithali 31 kuanzia mstari wa 26 mpaka 30.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ndiyo.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza?
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii mwanamke. Hebu punga mkono hivi, jeshi kubwa. Kwa tumewaona warembo wengi, tumewaona binti za wengi. Hao wababa sasa wanatusifiaga huko. Wababa huko wanatusifiaga tukifanya vyema, si ndio? Haleluya. Wanatusifia, wanasema tumeona binti za walio wengi, lakini wewe tu mke wangu umewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke yule anayemcha Bwana ndiye anayesifiwa katika kanisa, kwa mumewe na kwenye jamii yote inayomzunguka. Mwanamke huyo anayemcha Mungu yeye husifiwa. Wanamwona kila siku mwanamke yule Jumatano amebeba Biblia, anakaribisha watu, karibuni kanisani jamani, tuna ibada leo ya kujifunza neno. Ijumaa jamani, karibuni, tunayo ibada leo ya maombi na maombezi, karibuni jamani, leo ni Jumapili, karibuni, ibada inaanza muda fulani inaisha muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Kumbe mwanamke yule anayemcha Bwana anasifiwa. Hapa pia anasema uzuri hudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Upendeleo pia wakati mwingine unadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri pia ni ubatili. Kwa ili tuonekane wanawake wema na wanawake wazuri, ili tusifiwe, ni wanawake ambao tunamcha Mungu na wanawake ambao wana ustadi katika kanisa, ni wanawake wale ambao wana ustadi katika jamii, ni wanawake wale wanaostadi, wenye ustadi pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 27, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Mstari wa 28, wanawe huondoka na kumwita heri. Haleluya. Watoto wanapoondoka pale nyumbani asubuhi, tunawawekea mikono, tunawatamkia maneno ya baraka, tunawawekea mikono, tunawatamkia mkawe heri pale shuleni, tunawawekea mikono mkalindwe njiani, mkaepushwe na kila mambo yasiyo ya kawaida. Kwa tumesimama kwenye nafasi ya kama wanawake kulinda watoto zetu, kulinda kanisa, kulinda ndoa na kulinda jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba wanawake tumesimama kwenye vipengele vingi mno kuliko kawaida. Ina maana mwanamke ana nafasi kubwa katika kanisa. Mwanamke huyu huyu ni nguzo katika kanisa. Mwanamke huyu huyu pia anatakiwa kuwa mwombaji, kuwa mwombolezaji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kulinda ndoa zetu au kulinda kanisa au kulinda watoto wetu, kulinda vitu vinavyotuzunguka, ni lazima tuwe wanawake tunaoomba, ni lazima tuwe wanawake waombolezaji, ni lazima tuwe wanawake tuliojitoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tu tukasema ni wanawake ambao tusiwe wanawake ambao tunahudhuria kwa ibada pasipokuwa waombaji, Huamka mapema kabla ya watu wa nyumbani mwake hawajafanyaje? Hawajaamka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamka mapema tunaombea watoto, tunawaandaa wanaenda shule. Tunaamka mapema tunaombea waume zetu wanaenda kazini. Tunaamka mapema tunaombea kanisa. Tunaamka mapema tunaombea taifa. Tunaamka mapema tunaombea watu wenye shida na changamoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inazungumzia kwa habari ya wanawake wanaoomboleza. Biblia inazungumzia kwa wanawake wanaomtafuta Mungu. Biblia inazungumzia kwa wanawake wenye ustadi ambao wamesimama, wamejitoa, wamesimama kikweli kweli, wamejifunga mikanda matumboni ili kuweza kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Wamejifunga kibwebwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomboleza kwa habari ya mambo yasiyokuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nimeandika mwanamke amchaye Bwana huombea ndoa, watoto, mume, kanisa. Mwanamke ni mbeba maono wa mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mbeba maono wa mumewe. Anakuja pale mzee Mwendi anasema, mama Mwendi, mke wangu mzuri, nimeonaga warembo wengi mimi bwana wewe, lakini wewe peke yako ulishawazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua waga wanaongea wanatupamba pamba, alafu ndo anakuja mke wangu, mimi nimeona kukaa hapa nyumbani haipendezi kabisa, haipendezi. Kuna wakati mke wangu mimi nitaumwa, unajua, alafu kuna wakati mimi nitashindwa, nitachoka. Si unajua wanadamu wanachoka, lakini Mungu wetu hachoki, si ndio? Sasa nimetafakari nikaona Bwana nikufungulie mradi fulani pale Kariakoo, alafu wewe uwe mlinzi wangu, uwe msimamizi pale, mimi wakati naenda Marekani kuendelea kufanya vitu vingine vingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati nikiwa Marekani nitashindwa kule, unakuta nitashindwa kujigawa, na vijana wengi siku hizi sio waaminifu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mke wangu nimebuni nikaona mradi fulani bwana wa magari unakufaa, nikushushie magari, tuanze na magari 15. Sawa eh? Mwanamke si ni mbeba maono? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale tunachokifanya yaani magari mpaka yaonekane yote, yaani mpaka magari yaonekane yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunasema Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine Bwana waliomba, lakini mimi nimeomba. Yaani badala ya kupeleka mbele za Mungu yale maono ambayo mume wako ameona ya kwamba ni vema, yanafaa, baada ya kujipeleka Na sio kukesha mtandaoni na kujiposti status. Omba, omboleza kwa ajili ya mumeo kwa habari ya lile jambo ambalo amepanga. Ndio maana unakuta watu wengi maono yameishia njiani. Unadhani kila mtu akiona pale anafurahi. Kila mtu akiona pale anafurahi. Wale marafiki zako wa Facebook wengine hawana Mungu wale. Bwana Yesu asifiwe. Wanaabudu madhabahu zao, wakiona vile. Wapo watu wananena mpaka haiwezekani, yaani wanakutamkia mpaka unashindwa, wanakutamkia mpaka yani haiwezekani. Kiufupi unakuta tu maono yamepotea tena, na baba anabadilika ndani ghafla. Haleluya! Mpaka unaweza kusema mume wangu, kwani ule mradi ilikuwaje? Mbona naona umezima kama moto uliomwagwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu, ule mradi vipi? Mbona umezima kama mabua ya mahindi? Kuna nini? Wapo watu ambao hawajatamani kile kitu ambacho wewe ulikuwa umewaza. Wapo watu hawajatamani kile kitu ambacho mlikuwa mmeplani. Yaani unaenda kwenye maendeleo, unatuacha. Yaani kutoka kwenye kutembea mguu mpaka kwenye kutembelea sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu hawatamani. Kwa yale maono au kile kitu mumeo akiona akikushirikisha, mwanamke atamia. Hatamia. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, mumeo akikuletea jambo la maendeleo, atamia mwanamke. Atamia, usiache likapeperuka, usiache likapeperushwa kama mabua. Atamia kwa maombi, atamia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutafungua Yeremia 9. Yeremia 9 kuanzia mstari wa 17.
Yeremia 9:17. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkamtume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Endelee.
Ndio, mpaka 21 pale.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu wanawake wenye Biblia tusome hapa 17 wote. Tuanze hapa.
Moja, mbili, tatu. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje.
Ndio. Mm. Mhm.
Na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Ili
Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini lisikieni neno la Bwana, neno la Bwana, wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake.
Lisikieni enyi Mhm. Mm.
Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Mkawafundishe nani? Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombea, ili machozi yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Haleluya. Mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tutakavyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa Wameangusha makao yetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni. Imesikiwa toka wapi? Jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wametuangusha makao yetu. Lakini mstari wa 20 anasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Haleluya. Enyi wanawake, tuwafundishe nani? Mabinti zetu kufanyaje? Kuomboleza. Jumapili tulikuwa yule mtu wa matangazo alituambia kwamba tunaanza kesho kufunga. Akasema tuwatangazie basi na nani? Na watoto zetu, si ndio? Wale waliokuwepo sema tuwatangazie na kina nani? Na watoto zetu, ili wajue ya kwamba tunatakiwa kufanyaje? Kutafuta uso wa Mungu. Wajue, waendelee kujifunza hivi pia wakiwa wadogo wadogo, ya kwamba wao kumbe tunatakiwa kufunga. Kwa watoto wanasema tunapunguza kula kidogo. Yaani hata wakifunga tu masaa 6 yale ya mwanzoni, wanasema sio mbaya, wamepunguza kufanyaje? Wamepunguza kula. Kwa hiyo wanakuwa wanajifunza nini wale watoto? Ya kwamba kumbe tunatakiwa kufunga, lakini sio kufunga tu, ni lazima hata tuwe tunafanyaje? Tunaomba, tunalitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukianza kuwafundisha wa binti zetu angali wadogo, wanasema hivi samaki mkunje yule angali bado mbichi, ukimwacha tu, ukimkunja anafanyaje? Anavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kuanza kuwafundisha na kuwaombea binti zetu. Na tunapoendelea kuwafundisha basi na sisi watuone vile ambavyo tunawafundisha wamama sasa hapo. Vile ambavyo tunawafundisha, mwanangu usifanye hiki, hiki ni dhambi, na wewe pia jitahidi usifanye. Haleluya. Asa mama umesema tunafunga, mbona umetafuna bisi mama? Nimekuona. Mama umesema tunafunga, mbona nimekuona unakunywa maji kwa siri mama. Mama umesema tunafunga, mbona ulienda dukani ukanunua kaubuyu umekula? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto anasema kumbe tunatakiwa kufunga, tunakula. Tunakula kidogo, tunafunga kidogo. Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo tunawaelekeza mabinti zetu, vitu ambavyo tunawaelekeza watoto zetu pale nyumbani, na sisi tuvifanye. Yaani kwa usahihi kabisa, kwa ustadi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kukosea. Anasema maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Tukawafundishe binti zetu kuomboleza. Tukawafundishe binti zetu kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani kama una ratiba yako sijui ni nini ya ibada pale nyumbani jioni kabla ya kulala, labda unakuta unaomba, tunaomba, tunakusanyika na watoto, tuko hapo tunaomba, tumeweka kaibada hapo kanaendelea. Ina maana watoto wanajifunza kulingana na vile ambavyo mama unafanya, watoto pia na wenyewe wanaendelea kujifunza kama vile unavyofanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vile ambavyo unaendelea kujifunza, vile ambavyo unaendelea kuwafundisha watoto, basi vivyo hivyo watoto watakuwa katika njia iwapasayo. Biblia inasema nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Haleluya. Kwa wanawake tusimame na kuwaombea binti zetu. Wanawake tusimame na kuwaombea watoto wetu. Tumesema nafasi ya mwanamke katika kanisa na jamii, na maana familia na nini na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo tukisimama wanawake na kuomboleza kwa habari ya watoto zetu, Biblia inasema kwa habari ya binti zetu tunaweza. Hakuna kinachoshindikana. Tukisimama, tukijitoa, tuna uwezo wa kuwaombea binti zetu, tuna uwezo wa kuombea watoto zetu, tuna uwezo wa kuombea kanisa, tuna uwezo wa kuombea vitu ambavyo tunaona haviko sawa kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikuibie siri kidogo. Mwanamke ndiye anayeanzaga kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Mnamkumbuka Nabali? Yeye hakujua kabisa ya kwamba anafanya vitu visivyo sahihi, lakini mkewe alijua. Bwana alijua, yaani alianza kwanza kuona katika ulimwengu wa roho. Aliona, aliambiwa huku mwilini na kijakazi, lakini kwenye ulimwengu wa roho pia alifanyaje? Alijua. Bwana Yesu asifiwe. Alijua. Kwa hiyo mwanamke anaanza kwanza kutambua lile Unaishia tu kusema simama mwenyewe Bwana. Haleluya. Namwambia tu simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe tu Bwana. Haleluya. Lakini kumbe tukiamua kujifunga vibwebwe na kuomboleza na kuondoa kila unavyoona vikwazo kwenye maisha yako, vitu ambavyo unaona haviko sawa, ukasimama kwa ustadi mwanamke na kuomboleza, Biblia inasema hakuna linaloshindikana. Haleluya. Bwana anasema hakuna linaloshindikana mbele zake kabisa kabisa. Haleluya. Mstari wa 21 anasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Haleluya. Haleluya. Mauti mpaka inaingia madirishani kwetu, inapanda mpaka inaingia milangoni mwetu, inaingia ndani mwetu. Wanawake bado tumelala. Haleluya. Bado tumelala usingizi wa kiroho, hatuoni. Hatuoni. Mauti imepanda madirishani, imeingia milangoni mwetu, imeingia ndani mwetu, imeingia mauti inatuteketeza. Haleluya. Lakini bado hatuoni kwa sababu tumelala usingizi wa kiroho, kwa sababu bado hatujasimama kwenye nafasi zetu na kuomboleza. Hapa kwenye hii Yeremia hii tuliosoma mstari wa 17 anasema wako wapi? Anauliza wako wapi wale wanawake waombolezaji? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana katika njia kuu. Haleluya. Pia mwanamke ni mwenezi wa habari njema za Yesu Kristo. Mwanamke huyu ambaye tunamzungumzia ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni mwenezi wa habari njema za Yesu Kristo. Tusome Yohana 4 kuanzia mstari wa 7 pale. Yohana 4 kuanzia mstari wa 17. Mwanamke ni mwenezi wa habari njema. Yaani mwanamke ni yule anayepeleka taarifa njema. Pia mwanamke ni yule ambaye anazihubiri.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume.
Umeanzia mstari wa ngapi?
Wa 17.
Anzia 7.
7.
Ndio.
Mpaka
Anzia 7.
akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungeliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Ndio.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa hiki kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Ndio.
Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Ndio.
Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Wamwabudu Mungu, sorry. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini?
Ndiyo.
Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Amen.
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona hapa mwanamke Msamaria ambaye alikuwa yuko kisimani anateka maji, akakutana na Yesu Kristo uso kwa uso. Akawa anamwambia kwa habari ya mambo yale aliyoyafanya. Lakini yule mwanamke mwanzoni akawa hasadiki. Baadaye Yesu akaendelea kumwambia, akaendelea kumwambia, akasema ho, kumbe walisema ya kwamba yuaja Kristo Masia. Akasema unayeongea naye ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yule mama alivyoona hivyo akashtuka, akasema Mungu, kumbe huyu ninayezungumza naye ndiye Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka akaenda mjini kueneza habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alisadiki. Haleluya. Alisadiki yale maneno aliyoambiwa na Yesu Kristo, na aliona, na moyoni mwake alikuwa anashuhudia ya kwamba nimefanya mambo mengi, nimefanya vitu vingi, yani mpaka vingine havielezeki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu amenieleza yale mambo na zile habari ambazo nimefanyaje, nimezitenda, zile tabia zote nilizozitenda nimeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatoka akakimbia akaenda mjini kwenda kufanyaje? Kueneza habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa akaona hapana, hapana kabisa, haya mambo niliyoyatenda ni kweli na haya mambo niliyoambiwa ni kweli, lazima niende nikawaambia wenzangu habari njema za Yesu Kristo. Yamkini wapo huko mjini wanafanya vitu nilivyokuwa navifanya, au yamkini wako huko mjini walikuwa wanafanya vitu yani hata mimi nimeona, yani hata mimi sijavifanya. Ngoja niende nikawaokoe na wenzangu, ngoja niende nikaeneze habari njema, ngoja niende, wapo watu wana vifungo, wapo watu wana shida, wapo watu wana magonjwa, ngoja niende nikaeneze habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka mbio akasema nitaenda kueneza habari njema za ufalme wa Mungu, nitaenda mjini kueneza habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba wapo watu wana shida, wapo watu wana changamoto, wapo watu wana shida. Hata ukisema uelezee unaanza kulia wewe, yaani wakisema wakuelezee unaanza kwanza kulia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua duniani kuna changamoto, duniani kuna shida, duniani kuna maangamizi, duniani kuna masumbuko, duniani kuna kila aina ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imetuamini ikasema wanawake, Yesu Kristo mwenyewe alituamini akasema wanawake hao wana jukumu, wanawake hao ni jeshi kubwa, wana uwezo wa kusimama na kuihubiri Injili, yaani mpaka mahali pakatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inatakiwa sasa wale wanawake wenye nini? Wenye ustadi, wanawake wenye utayari, wanawake waliowekewa, yani wanawake wenye utayari, miguu yao iko tayari kwa ajili ya kwenda kuzieneza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani si ni Zaburi anasema miguu ienezayo habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mizuri kama nini ile miguu inayoeneza nini? Habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke una jukumu, tuna jukumu la kuieneza habari njema ya Yesu Kristo. Huko tunakolima michicha tunazieneza habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema sioni haya, sionei haya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kikubwa ni kujitia tu ufahamu na kuwa mastari kwenye kuieneza habari njema ya Yesu Kristo. Unajua kuna wakati unapita unaogopa ogopa, unaogopa ogopa. Mwanamke umeaminika ya kwamba wewe ni jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe ni jeshi kubwa, tuna uwezo wa kuzieneza Injili mpaka ili kanisa lisitoshi hapa. Hapatoshi. Maana tukisema tuweke hapa tupige hesabu Kanisa halitoshi, tutasalia mpaka kule nje, au tutaenda tutaweka kule, tutakaa kule Pagaleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatakiwa tusimame wanawake wenye ustadi ili kuweza kuieneza habari njema ya Yesu Kristo, kama yule mwanamke Msamaria alivyotoka pale kisimani na kukutana na Yesu Kristo na kukimbia mpaka kwenda mjini kuambia, jamani, nimekutana na Yesu Kristo. Haleluya! Maana yeye alikuwa anamtarajiaga, yaani watu walikuwa wanamtarajia ya kwamba yuaja, yuaja, walikuwa hawajajua ya kwamba ni Yesu Kristo amefanyaje, amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wanawake tunatakiwa kujitia utayari, haleluya, ili tusimame na kuzieneza habari njema za Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Fungua Warumi 10:15. Warumi 10, Warumi 10:15. Mwanamke ni mweneza habari njema. Mwanamke anaeneza habari njema. Warumi 10.
15.
Ndiyo.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, habari ya mema.
Ndiyo.
Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Amen. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema hapa tusimame, tuanze kusimama hapo, tuweke harambee ya kwenda nyumba kwa nyumba ya kusimama, yani utapita wapi? Utapita kazini kwako, utafanyaje? Yani kwenda kuwahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza. Haleluya. Maana Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya watu wale wanaopeleka na kuzieneza habari njema. Ni mizuri kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wanawake. Wanawake mna njaa au nini? Yaani hata mnijibu haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutakwenda kuangalia tendo la hekima kwa mwanamke. Kipengele cha pili, tendo la hekima kwa mwanamke. Tendo la hekima kwa mwanamke. Mwanamke ni mlinzi, mwanamke ni msaidizi, huona shida mapema kimwili, kiroho, kabla jambo halijatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mlinzi, msaidizi, huona shida mapema kimwili, kiroho, kabla jambo halijatokea. Pia tunaona Nabali hakujua kama ana mapungufu, hakujua kama ana udhaifu, lakini mkewe Abigaili alijua na akamlinda. Bwana Yesu asifiwe. Abigaili alijua ya kwamba mumewe ana mapungufu, alijua ya kwamba mumewe ana madhaifu, lakini alimlinda. Haleluya. Hilo ni tendo la nini? La hekima. Ni tendo la hekima. Huko tunakoishi yapo mapungufu. Yapo mapungufu, lakini natakiwa tufanye tendo la hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la hekima wanawake. Tukiwa na hekima kila kitu kitaenda. Tukiwa na hekima na busara na ustadi kila kitu kinaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Nabali hakujua kama ni ana mapungufu na udhaifu, ila mkewe Abigaili alijua na akamlinda. Hiyo inapatikana kwenye Samueli wa kwanza 25 kuanzia mstari wa 3 mpaka 14. Samueli wa kwanza 25
Mstari wa 3 mpaka 14.
mpaka 14. Ndiyo.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe.
Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake.
Ndiyo.
Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, wekeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwao wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa kuna watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi.
Ndiyo.
Basi walipokuwa vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawa sawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza.
Ndiyo.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Ndiyo.
Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawa sawa na maneno hayo yote.
Ndiyo.
Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake.
Ndiyo.
Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi, wakapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Ndiyo.
Lakini kijana mmoja alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Lakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwa nao mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukichunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba 2 vya divai na kondoo 5 waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata, ili kumwambia mumewe Nabali.
Ndiyo.
Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema.
Ndiyo.
Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tumeona hapa namna ambavyo Nabali alikuwa ametindikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu kwa lugha hiyo, alikuwa ametindikiwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema alikuwa amenini, yani tutumie tu ya kwamba Nabali alikuwa ametindikiwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwepo mwanamke amesimama mwenye ustadi. Alikuwa amesimama mwanamke ambaye ana busara. Alikuwa amesimama mwanamke ambaye ana maneno ya unyenyekevu. Alikuwa amesimama mwanamke ambaye ana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kumtuliza Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Akajua yamkini hata alikuwa anampiga piga.
Akamtuliza Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alikuwa tayari ana ghadhabu, Biblia inasema alikuwa tayari ameshakasirika, lakini kwa sababu ya huyu mwanamke Abigail alienda akamtuliza Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno tu la hekima. Haleluya. Kwa neno moja tu la hekima Daudi akanyamaza. Kwa neno moja tu la Daudi la Abigail akawa mpole Daudi, akatulia. Haleluya. Akatulia pale, akajua, yani akamtuliza, akamnyamazisha. Ninajua mme wangu ndio Bwana amekukosea. Ninajua ametindikiwa kidogo. Ninajua hekima imepungua ndani yake kidogo, lakini sikiliza bwana wangu. Haleluya. Biblia inasema hapa kwenye 18 inasema, ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipandisha, anasema akavipandisha vitu hivyo juu ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda kumtuliza nani? Daudi. Anajua kabisa mume wangu hajafanya tendo la hekima pale. Mume wangu ninajua yani pale amekosea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Abigaili alichukua tu hatua pale alivyoambiwa na kijakazi wake ya kwamba tulienda kwa Daudi, lakini amemfanyia Abigaili, amini nani Nabali amefanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abigaili aliposikia tu ya kwamba Nabali amekosea, akasimama chap chap, akasimama kwenye zamu yake. Haleluya, asante mama. Akasimama kwenye nafasi yake, akaondoka mpaka wapi? Kwa Daudi kwenda kumtuliza. Ninajua bwana wangu, mume wangu amefanya vitu 1 2 3, ninajua utakuwa umekwazika, lakini mimi nimekuja na kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kidogo, Biblia hapa imeandika vitu ambavyo alienda navyo kule Abigaili kwa Daudi ili kwenda kumtuliza. Alienda tu na neno la hekima, alafu akachukua na kitu kidogo mkononi ili kwenda kumtuliza nani? Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mwanamke na tendo la hekima unaweza ukazima ule moto uliokuwa unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta baba pale nyumbani kidogo ameteleza, lakini kupitia we mwanamke umesikia lile jambo, ukainuka kwa hekima, unaenda unamtuliza jirani, nimesikia bwana mume wangu ameteleza, lakini yani sijui iweje, mume wangu kateleza hapa kwa jirani, bwana tuzime tu yaishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la hekima. Haleluya. Haleluya. Tunajua tunawapenda mabwana zetu, lakini inabidi tuenende kwa nini? Kwa hekima. Sio umesikia bwana fulani kafanya hivi na hivi, na wewe unaenda unachochea moto, unachochea moto. Alikuwa sahihi hapo mume wangu? Hapana, hapana. Tunatakiwa kuzima ule moto unaowaka sana kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo tendo la hekima wanawake. Kupitia ile hekima tuna uwezo wa kusolve mambo na yakafanyika amani. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mahali ambapo yani kuna ghadhabu, mahali ambapo hapako sawa, tunaweza kusolve kupitia hekima tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maneno machache tu, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaweza tukasolve mpaka kukawa na amani, kukawa na shwari kubwa kupitia tu hekima ile inayotoka ndani yetu. Yaani hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzungumzii hapa hekima ya kidunia, hekima ya kimungu ndio hiyo inaweza ikasolve mambo kukawa na shwari kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwanamke kapewa neno la hekima. Mwanamke pia amepewa neno la hekima na uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke amepewa neno la hekima, ana uwezo wa kutenda. Haleluya. Ana uwezo wa kuteka kisichotekeka. Haleluya. Mwanamke huyu amepewa neno la hekima, ana uwezo wa kuteka kitu kisichotekeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke kapewa neno la hekima, kwa ana uwezo wa kuteka kile kitu kisichotekeka. Haleluya. Tutasoma Waamuzi 16 mstari wa 16 mpaka 17. Mwanamke amepewa neno la hekima, ana uwezo wa kuteka kitu kisichotekeka. 16 mstari wa 16 mpaka 17. Ndio, karibu.
Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Ndiyo.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu Kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Umemaliza? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwa habari ya nguvu, mwanaume alikuwa amesimama anaelezea. Yaani alikuwepo mwanamke ambaye alikuwa anataka kujua siri ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Zilizoko ndani ya yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa anambembeleza, anambembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Anambembeleza, anambembeleza, niambie siri ya nguvu zako, chanzo cha nguvu zako ni nini? Mara kwanza akamwambia akamdanganya, mara ya pili akamwambia akamdanganya, akasema Bwana niambie siri za nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kalewa akafanyaje? Akamwambia. Baadaye tunaona huko mwishoni Biblia inasema ya kwamba aliharibikiwa. Haleluya. Akamwambia siri ya nguvu zangu ni kwamba nywele haipiti nini? Wembe haupiti wapi? Kichwani pangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona mwanamke ana uwezo wa kuteka hata kile kitu ambacho hakitekeki. Anateka. Vipo vimaneno anaongea, anateka, anateka, anateka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kile ambacho kinaona yani kimeshindikana, lakini mwanamke kupitia tu neno la hekima, Bwana Yesu asifiwe, akateka kile kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunakwenda kumalizia malizia. Pia mwanamke amepewa tendo la kujenga. Haleluya. Mwanamke pia analo tendo la kujenga. Kupitia hiyo hiyo hekima mwanamke ana uwezo wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hilo hilo tendo la hekima mwanamke ana uwezo wa kujenga. Tutasoma hiyo kwenye Mithali 14 mstari wa kwanza pale. Mithali 14 mstari wa kwanza.
Nao unasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ndiyo. Mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hapa kupitia lile tendo la hekima mwanamke ana uwezo wa kujenga. Kupitia lile tendo la hekima mwanamke ana uwezo wa kujenga na kutengeneza kitu kikao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia hekima ni jambo la kuona, kutenda, kusema kitu sahihi, wakati sahihi na mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesikia neno la Bwana mchana wa leo kama wanawake wenye ustadi, wanawake waombolezaji, wanawake ambao hawachoki, wanawake ambao hawaoni haya kwa habari ya kuomboleza, kwa habari ya kutafuta uso wa Mungu, kwa habari ya kuieneza habari ya Mungu, hawaoni haya. Tumesoma sehemu mbalimbali, tumesoma vipengele mbalimbali, tumeona pale kwenye Yohana mwanamke aliposikia tu habari za Yesu Kristo akaenda akazieneza zile habari njema alizopokea kule, akaenda akaeneza kwa watu wengine. Hakutaka kile kitu ambacho yeye amekipokea ndani yake, hakutaka kiishie ndani yake tu. Akasema nitaenda na kuwahubiria watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwenye Matendo ya Mitume kuna mtu alikuwa kipofu, anakaa kwenye mlango wa hekalu kila siku, kila siku yeye anakaa pale. Lakini siku alipokutana na Petro na Yohana, akasema alikusudia kupokea kitu kutoka kwao. Lakini Petro na Yohana wakamwambia, tutazame, hatuna fedha sisi, hatuna dhahabu, lakini tukupacho ndicho hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuenda moja kwa moja wapi? Nyumbani, aliingia hekaluni. Watu wanapoingia pale hekaluni wakamtazama, huyu si huyu ambaye anakaa hapo mlangoni kuomba nini? Kuomba fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana alikuwa amesimama kudhihirisha ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama kudhihirisha ya kwamba Mungu wetu anaponya, Mungu wetu anaokoa. Sasa ni sawa sawa na huyu mwanamke alivyoambiwa yale maneno na Yesu Kristo, akaona yamemgusa kutoka ndani ya moyo. Mwanamke akasema, sinyamazii hii habari, lazima nitaenda na mimi nitaeneza habari njema, lazima na mimi nitapita na kuwashuhudia watu habari za Yesu, lazima na mimi nitapita na kuambia watu, jamani, nitazameni, ni mimi yule yule mwanamke mnayenijua, ni mimi yule yule mwanamke kahaba mnayenijua, lakini leo nimekutana uso kwa uso na Yesu Kristo, lakini leo nimekutana na uweza, Haya hautaona kiu ya ukahaba tena. Ukinywa maji haya hautasikia hamu ya wanaume tena. Ukinywa maji haya hautasikia ndani yako kuhuzunika, hautasikia ndani yako yani kufanya zile tabia ulizokuwa unazifanya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akasema hapana, hapana, nitaenda mwenyewe, nitaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda mwenyewe kupitia tendo la imani, nitaenda mwenyewe, nitawaambia watu kwa habari ya Yesu, nitawaambia watu kwa habari ya vitu nilivyokutana navyo, nitawaambia watu kwa habari ya vitu ambavyo nimekutana navyo kwa Yesu, nimekutana naye uso kwa uso, nitakwenda nitawaenezea watu wengine habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu walikuwa wanamuonaje, haijalishi watu walikuwa wanamtafakari namna gani, haijalishi watu walikuwa wanasema jamani, huyu anayezieneza habari njema si yule mwanamke kahaba tuliyekuwa tunamuona kule. Biblia inasema alikuwa na wanaume wengi. Yesu akamwambia hata huyo watano uliye naye ninaona si wako. Bwana Yesu asifiwe. Alipokutana na Yesu akamwambia ukinywa maji haya hautaona kiu tena. Ukinywa maji haya hautasikia kiu tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka akaenda kuzieneza habari njema za Yesu Kristo. Wako wapi wanawake wanaoeneza habari njema za Yesu Kristo? Wako wapi wanawake ambao wataomboleza? Wako wapi wanawake ambao wataomboleza kama Hana? Bwana Yesu asifiwe. Hana alisimama, aliomboleza, aliomboleza, aliomboleza mpaka kuhani akamwambia utakuwa mlevi hata lini? Haleluya. Achilia mbali divai yako. Akasema hasha, Bwana wangu, mimi si mlevi, mimi ni mwanamke niliyomimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa tunatamani kuwa na wanawake ambao watasimama kwenye nafasi zao. Tunatamani kama kanisa wanawake wale wenye ustadi, wanawake wale ambao wamejitoa kisawasawa, wanawake wale ambao wanasema nitaenda mwenyewe, nitaenda mwenyewe pasipo kuambiwa na mchungaji, nitaenda mwenyewe pasipo kuambiwa na kanisa, nitaenda mwenyewe pasipo kuambiwa na grupu fulani ya kwamba leo tunaenda kushuhudia, nitaenda mwenyewe pasipo kuambiwa na mama mchungaji, nitaenda mwenyewe pasipo kuambiwa na mzee wa kanisa, nitaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hana akatulia, akatulia, hakuangalia changamoto, hakuangalia mke mwenzake anamfanyaje pale, hakuangalia. Lakini yeye alisema nitaumimina moyo wangu kwa Bwana, nitaendelea kumngoja Bwana, nitaendelea kuomboleza mbele za Bwana, nitaendelea kutafuta uso wa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine mazingira huwa yanatufanya tushinde kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana hakuangalia mazingira yanasema nini, alisema nitaenda mwenyewe hekaluni kumtafuta Mungu. Hana hakuangalia Penina anasema nini, akasema nitaenda mwenyewe kwa kuhani kumweleza matatizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani alikuwa wanakusanyika, yupo mtu sasa ndo anapeleka haja zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na sasa tukisema Baba kwa jina la Yesu ninaomba gari, Baba kwa jina la Yesu ninaomba huduma kupandishwa, Baba kwa jina la Yesu, unakutana na Mungu anakujibu. Lakini zamani walikuwa yaani wapo wateule wa Bwana ambao wamefanyaje? Wameandaliwa special kwa ajili. Unaenda unasema kuhani, mimi na shida 1 2 3 1 2 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Hana alikuwa anakwenda mwaka kwa mwaka anaenda hekaluni kwa Bwana. Mwaka kwa mwaka anaenda hekaluni kwa Bwana. Haangalii Penina anasema nini? Haangalii vikwazo ni vipi. Anasema nitaenda mwenyewe kutafuta uso wa Mungu. Nitaenda mwenyewe kutafuta uso wa Mungu. Nitaenda mwenyewe kwenye maombi. Nitaenda mwenyewe kuomboleza. Nitaenda mwenyewe kueneza habari njema. Nitaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuangalii mazingira. Tukisema tuangalie mazingira hatuwezi kufika kokote. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tuangalie mazingira hatuwezi kutoboa. Kwa sababu tunashikiliwa sasa na mazingira. Tunashikiliwa sasa na mazingira, unakuta hatuwezi kufika mbali kwa sababu ya vile vikwazo vya mazingira, kwa sababu ya vile vitu ambavyo tunaona imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisimama na kusema tunaenda wenyewe, tunaweza. Hebu simama mahali ulipo.